Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na kama ilivyo kawaida ninao taarifa kutoka ndani ya Young Africans. Mtazamaji, unajua kwamba kumekuwa na stori nyingi sana kwamba mchezaji wa Young Africans ambaye anakuja kuvaa jezi nambari 6 ni mchezaji ambaye hajawahi kutokea Tanzania ipate uhuru. Ni mchezaji ambaye hajawahi kutokea tokea klabu ya Young Africans ianzishwe, na tukiambiwa kwamba mchezaji anayekuja kuvaa jezi namba 6 basi lazima vilabu vingine vitatetemeka kweli kweli. Hayo ni maneno ya Bwana Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans, ambaye amekuwa akiyazungumza kwamba katika usajili wanaofanya raundi hii basi yupo huyo mchezaji anayekuja kuvaa jezi namba 6, huyo atakuwa ni Usipime, na muda wowote kuanzia hivi sasa wanakwenda kumtangaza huyo mchezaji ambaye anakuja kuleta mapinduzi mapya ndani ya klabu ya Young Africans. Ali Kamwe anaamini kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kutabiri kwamba huyo mchezaji namba 6 ni nani ambaye anakuja. Unaona bana, na kama ilivyo kawaida ni kwamba hivi sasa clubs zinakuwa zinajitahidi kutengeneza tension kwa mashabiki kabla ya kumtambulisha mchezaji, na hii inawezekana pia katika sababu za kimasoko na kuongeza engagement zaidi, kwa maana fans engagement. Unaona, kwa sababu pindi wanapokuwa club hizi zinapokuwa au Young Africans wanapokuwa wapo attention wachezaji, mashabiki, kwanza inawafanya wao wenyewe kwanza kufuatilia kurasa zao za kimitandao za kijamii mara kwa mara na kuona kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwa kinatokea huko. Je, ni kweli huyo mchezaji mwenye jezi ya namba 6 ametambulishwa au muda wake bado? Kwa hiyo kadri ambavyo mashabiki wanakuwa wanazidi kufuatilia zile page za Yanga, basi kwa namna moja ama nyingine inakuwa inaongeza engagement au inakuwa inaongeza ushawishi hata kwa wengine ambao wanakuwa wanafuatilia hizo page, hata kama sio mashabiki wa timu ya Young Africans, lakini kwa vyovyote vile na wao watataka kujua ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea. Na kwa katika ulimwengu wa kidijitali hivi sasa ambako mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu, ni zaidi hata kwa watu wengine kuja kufanya sponsorship tu, kwa sababu anakuwa anajua kwamba atapata muda kwenye pages za klabu husika. Kwa hiyo ndio maana mi binafsi naona hizi club za Tanzania tofauti tofauti kwa sasa zinakuwa zinatengeneza tension. Mfano hivi sasa tension ambayo Ahmed Ali na timu yake wametengeneza kuhusiana na huyo mchezaji namba 6, inafika muda hata mimi mwenyewe nataka kujua, okay, huyo mchezaji namba 6 anayezungumzwa ni mchezaji wa aina gani? Je, anatokea Tanzania ama anatoka nje ya mipaka ya Tanzania? Kwa hiyo kwa vyovyote vile inakuwa lazima mtu utataka kufahamu zaidi. Na mimi nikwambie tu kwamba pindi tu atakapokuwa ametambulishwa huyo mchezaji wa jezi namba 6 kama anavyosema Bwana Ali Kamwe, nami nitakujuza kupitia hapa hapa Umela Media. Usiache kutufuatilia kila muda, saa 24 za ripoti, siku 7 za wiki, tunakuwa tunakusogezea habari zote kubwa za kimichezo na kiburudani ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Asante na shukran kwa kuendelea kutufuatilia. Kama hujabonyeza neno subscribe, bonyeza hivi sasa ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka.